Media, we maximize your potential.
Ongee kidogo ili tuangalie jinsi tunaweza tukafanya ili tuungane. Mimi nilikuwa natamani tuungane nao vijana.
Yani sawa.
Nafikiri naishia hapo.
Dayton Youth, muko wapi?
Patia saa mkono sasa pale.
Pako mkono hapa.
Karibu ndugu.
Eh.
Jambo jambo wanafamilia.
Ndio.
Nina machache au pointi tatu ambazo
Sia. Eyo tenda ndiyo. Ili microphone yo kitenda noose. Ata tobot.
Mseji kabisa.
Ata ta ili kubacha demo.
Mimi nitagusia mambo matatu, na hayo mambo matatu ambayo nitakayoyagusia hapa yanahusiana na hichi kikao ambacho tuko nacho hapa. Nilisikia kiongozi wetu, neno la kwanza alisema eti kwamba ni muda ambao yeye atatoka madarakani, mwingine akamate hiyo nafasi. Jambo la pili, kiongozi amesema kuhusu michango ya kusema amezungumzia kuhusu swala la kwenda kuangalia huyu mwanamama ambaye aliyetuacha, nani mume wake alituacha ndani ya hizi siku chache ambazo zilizopita. Na jambo la tatu amezungumzia kuhusu nani constitution, yaani sheria ya kundi jinsi ambavyo ilivyo, yeye hakuwahi kupata zile karatasi. So mimi nitagusia machache kwenye hizi pointi tatu. Pointi ya kwanza, kwa upande wangu, sisi wote ni binadamu na kila mtu na akili yake. Pointi yangu ya kwanza nitagusia huenda labda upande wa mchango. Hii michango ambayo huenda labda inafanyika iko pande nyingi, ndio, lakini tukiangalia hali halisi jinsi inavyoendelea, Dayton Family ina pointi 80 au 70 ya kusaidia katika vitu kama hivyo. Yaani tuseme kama shida za mtu ambaye amepatwa na shida na anafahamika katika hali kama hii.
Hata sherehe, hata sherehe.
Kwa hiyo hilo naweza nikasema eti kwamba lisipingwe. Wale unajua watu wote watoage na kila mtu anatoaga kwa muda wake kipindi ambacho anacho, na kutoa ni moyo, kutoa ni moyo. Sijamaliza ndugu yangu, utaongea. Jambo la pili ni kusema kuhusu uchaguzi, kama jinsi ambavyo ulivyoongea kuhusu uchaguzi, sijui hivi na hivi hivi na hivi, huko mtu fulani mwenyewe anaweza kujitokeza afanye kitu kama hicho. Wewe kama vile na kamati yako ulionayo, ndo kama vile serikali inavyotumika kwenye nchi, inaandaa mtu ambaye anayepaswa kukaa ile nafasi. Mimi niko hapa, wakati mimi nikitoka hapa, nani ambaye atabaki hapa? So hiyo hauwezi ukatuuliza sisi, ni kamati yako jinsi ambavyo utakaa nayo chini, waambie ni nini ambacho unachokifikiria kwa wewe kutoka, na nani ambaye mnayempangilia kutoka hapa, nani wewe kutoka na yeye akamate ile nafasi. Kisha baada ya hapo ndio tunasemaga makampeni.
Ndo zinaanza kufanyika. Tunaangalia ni nani sasa ambaye tutakaye mchagua sisi kama sisi kulingana na kitu kama hicho.
Yetu vile no ndiye.
Hicho hakituhusu kabisa, kinahusiana na wewe na kamati yako. Jambo langu la tatu ni kusema kwamba
Yasu.
nimesahau neno langu la tatu, so sorry, lakini nafikiri haya mawili ambayo niliyoyaongea yanatosha na ni ya muhimu tu pia.
No.
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akachukua hiyo nafasi ya kuweza kuongea.
Yo bongo ya mge yula nge kis.
Jamani, jambo. Kwa majina mimi naitwa Alombwe Chabene, ndo mimi nasema. Niseme shukurani sana na shukuru sana kwa kuwa tumekutana
Walombo ya
Eh, radio ya ule hii.
sasa.
Eh.
Niseme na shukuru sana kwa kuwa tumekutana wote, na hichi ndio kikao cha kwanza mimi kuhudhuria hapa na nyie, kwa sababu mimi ndo niseme mimi ndo mpya, niseme ni mpya kwa sababu ndo kuingizwa katika hili chama ya, na ndio maana nimesema kwamba mimi hiki ndo kikao cha kwanza mimi kuhudhuria. Sijui kama mshahudhuria vikao vingapi, mimi sijui.
Unajiunga na Dayton Family.
Ya, asante sana. Sawa, mimi niseme kwa kuwa tumehudhuria hapa, mimi nimeshaelewa kila kitu, ili kwa ajili ya kupanga kamati na viongozi jinsi walivyoongea kuhusu jinsi gani tunaweza tukaendeleza kamati na group ili mambo yote yawe sawa. Sawa, mimi hapa na pointi moja tu ambalo mimi nilitaka mimi niongee kuhusu jinsi nani viongozi walivyosema hapa before.
Kiingereza.
Yeah. Nafikiri kiongozi alivyosema hapa na brother pale alisema maneno yake pale. Jambo la muhimu kwa kuwa jinsi mulikuwa mko groupe kipindi cha zile karatasi ambazo mulikuwa mlishaziprint na nini, ilikuwa ni vizuri kwa kuwa tumeshakuwa hapa na alivyosema kaka hapa, alivyosema kaka, kwa kuwa yeye hana zile karatasi tena, ilikuwa ni vizuri tuweke kamati mpya. Kwa upande wangu mimi kama jinsi nilivyowasikia na kuwaelewa chochote kile ambacho mlikuwa mnaongea, ni vizuri sisi tuweke kamati mpya.
Kamati
Nani,
Sheria, sheria.
yani tuseme zile
Amri, amri.
Nani
Ongea vile unaelewa.
Amri, Kiswahili kizuri ni amri.
Tushaelewa kamati.
Amri.
Kamati.
Kiswahili kiko
Kamati ni kama au si ndio viongozi? Nyie ndio viongozi.
Ile kamati ya
Sawa?
Tuche kamati mpya.
Kamati iliyopo itoke.
Amri.
No, kwa yani nasema kwamba namaanisha hivi, namaanisha ile nani, yani kufanya grupe ya mpya, vile ambavyo vilivyopotea viende, alafu muweke vile
Ya sheria
Kiswahili hizo kimya.
vipya.
Grupe ya mpya tuachana na Dayton
No, naomba nielewe jamani, naomba nielewe.
Elombo Alvino.
Malama
Elewa ninavyokiongea.
Baluje mange mati.
Ndio namaanisha mimi.
Kikwa
Hapana wazo lake na yamaliza.
Amalize kwanza.
Tulia kwanza na wewe.
Mwenjo hiyo serikali yenu ya kukata batu wa malizie.
Shida ni kamati au sheria?
Wazo lake ongea.
Malize.
Hizo ndio sheria. Labda
Yaani tuweke sheria mpya.
Hapana, muache kwanza malizie.
Elewa Kiswahili, elewa jinsi nilivyoongea. Nasema hivi, kwa zile karatasi ambazo yeye alikuwa ana nazo tena, kwa kuwa amenukuu kwamba hapa hakuna karatasi yoyote ambayo niko nayo tena. Kwa munaonaje, tunaweza tukaweka vipya, aidha tunaweza tukafanyaje? Hakuna aliyejibu. Sasa mimi kwa upande wangu nilikuwa naona hivi, kwa kuwa yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa na kila kitu, tunatakiwa yani mnatakiwa sasa muweke kuprint vipya ili mambo yaendelee. Nafikiri hapo mmeelewa. Asante sana kwa hilo ndio. Kamati ilikuwa tu yeah.
Ni neno la slogan.
Slogan, hapana tena slogan. Ole president hapa tena slogan ole bananchi wakati wananchi wamo reclame ijapo yetu.
Moderator kuna mkono huko.
Ya ongea. Lakini
Niendelee Amerika. Ya sawa, alisema tuko sawa, tujikontradire tu mkamati na
Ilikuwa iko serikali ya au Alombo. Iko serikali ya kaka na mdogo ndio inaongoza Dayton. Eh? Sasa nikiongea maneno wanaweza sema
Nakuja.
Ewa niko Chadema, niko
Niko nakuya, niko nakuya.
Mimi nasema nini tena?
Alabu.
Kisha yeye president
Sina mkono, siyatoa mkono.
Ongea, Alva ongea kwanza.
Mimi ndio tamalizia ikao.
Sawa.
Asante mambo yote yako yameenda sawa, yako yameenda sawa, na tunachoendelea nacho ni kizuri, kwa sababu ni muda mwingi hatukutanagi hivi, na kama tulishakutana ni lazima mambo yaongeleke, na yeyote yule mwenye hoja yake ni lazima aiongee mbele za watu, asiwe mtu hapa akaondoka kusema eti alinyimwa nafasi.
Na president wangu amenisaidia Piga chezo.
Japokuwa muda wetu umebana, lakini tujitahidi kubalance, kila ambaye mwenye neno aruhusike kuongea ili mambo yaendelee. Sawa, Bojo alitoa hoja ya kusema kwamba zile karatasi hawezi zipata. Bahati mbaya mimi nilikuwa niko nje kusikia, lakini mie mureferanse zangu hizo constitution mi naweza zipata nikienda ingia kwa laptop yangu, na Schwarzbier alinipigia akasema naye iko kazini, kama atawahi kutoka, kama kikao chetu kitachelewa, anaweza zituma na tungali kwenye hichi
Mimi mwenyewe niliongea naye, nilikuwa namuuliza.
Acha kwanza amalizie kwanza.
Mkazi.
Acha kwanza amalizie.
Aliniambia iko mkazi.
Kwa hiyo constitution ipo na sisi wengine hatupingi kutengeneza constitution nyingine.
Acha kwanza.
Mi sipingi, ni kwamba muda wa kikao tulipoanza na baadaye hichi kikao tuna sehemu tunayoenda. Kwa hiyo tukianza kukamata hoja za constitution itengenezwe hapa, zile hoja nyingine hazitaongeleka kwa sababu muda utatutupa mkono.
Constitution na yeye dakika ngapi?
Kwa hiyo kulingana na hicho kitu, mimi nilikuwa naomba hiyo mada yani unaweza nipatia hata siku moja au tu baada ya hichi kitu, mi naweza kutumia rais yangu hiyo constitution. Mi najua nikiingia laptop yangu nitapata na nitakutumia wewe, utawaambia umecancel au utafanya aje, kwa sababu mi najua nitaipatia wapi. Shida ni kwamba tutachukua muda mwingi kutengeneza constitution. Tipitiko nasema constitution itachukua muda gani? Au tuko tunaelewa constitution ni nini? Constitution ndio kitu kinatubeba hapa. Kwa hiyo na sheria Mimi naweza toa mapendekezo yangu kwa ajili ya constitution. Kikwiti atakatala hiki kitu kisikue.
Bwana kwanza president kwanza yeye muwini
Bodwe atakatala hiki kitu kisikue. Bofre atakatala hiki kitu kisikue. Kwa hiyo hapa kutakuwa ma contradiction
Joba benjo bali postulaka pale yeye
Kidogo ndio
ya mingi.
akukwaka
fuyo.
Tutakamata muda mwingi
yeye ni nani?
Ndio ile fuyo bwana.
na wewe kwenye hichi kikao ulisema baada ya kikao tutaenda kule.
Ndio.
Na ulivyoanza mimi nilisikitika kusema kikao kitaisha saa ngapi. Tulijua muda wa kuanza, wa kuisha hatujui.
Mimi nilikosa
Kwa sababu wapo wengine wapo barabarani watakuja, wanataka waje kuchangia.
Mimi nilisema baada ya hiki kikao tutaenda kwa mama. Si ndio nilisema?
Baada saa ngapi? Ndo swali yangu.
Sasa hivi tuko saa ngapi?
Baada no.
Tuko saa 11 na 37.
Sasa rizika ndio wanaanza kwanza
Ningesema itaisha na 30 hivi watu wangeanza kunilaumu hapa.
No, mimi sijakulaumu.
Angalia kile
Nachosema ni kwamba baada ya hichi kikao tutaenda kumuona ule mama, na tukiweka hapa sujet ya constitution, uko na sujet
Ndio.
na baadaye tena mwanzo tena nani
tatu hapo zenye wewe ulihesabu hivi, tungali tunaongelea moya tu ya constitution, ingali moya, au yafika mu ya pili au yaingia mu ya tatu.
Ndio nani ule mwibo nani ndio nani mwibe ndio nani tena
Kwa hiyo hadi umalize hiki kikao tunaweza toka hapa saa 4 saa 5, alafu ndo tunaenda muangalia ule mama, kwa sababu ulisema baada ya kumaliza hapa tutaenda kule. Kwa hiyo sujet ya constitution mi naijua na najua nikiingia mlaptop yangu nitapata hizo reference zote naweza zituma. Kwa hiyo sujet ya constitution, papa president, ikikupendeza inaweza ikasitishwa, ikikupendeza kiongozi wako inaweza ikasitishwa, tuendelee na hizo mada nyingine mbili ambazo zilikuwa zimebaki.
Okay.
Lakini ni ombi, kama wao utataka vitengenezwe hapa, constitution ya kutengeneza hivi, kila mtu iko na hoja zake hapa, hatutamaliza constitution, kila mtu ataongea.
Tupatie muda na sisi tujibie.
Okay. Kwa naweza ngoja tajibu.
Asante sana.
Tupatie muda na sisi.
Naweza nikamalizia hapa. Nafikiri hicho ulichokiongea sote tumeshakielewa na ndio kitu tuko tunajadili hapa. Lakini naweza nikasema ni hivi, kwenye pointi zangu tatu ambazo niliongea hapa, pointi muhimu ilikuwa ni ya constitution. Na wale ambao wako na constitution walisema tuwapatie muda batutumie constitution tuwatangazie nani basi
Baba tumie constitution.
Hiyo ni gonjwa labda ishaivuta, mimi kwangu niko nayo nituma hata kesho.
si ndio ilikuwa asema
Okay, sawa. Mimi
kule ngoja niko naongea
Kwanza kipindi kwanza
Mimi niko na reference nayo.
kule wanaongea constitution ipatikane. Ndio pointi ya kwanza tuko tunaongelea hapa ya constitution, na ndio inatukaweza hapa.
sasa constitution tena tuanze kama watu wengine ndio watuletee constitution.
Pointi ya pili niliongelea kwenda kwa mama sio ya kukawia.
Ulifika nyuma tu.
Tutatoka hapa sisi wote tunajua tukishatoka hapa tutaenda sehemu fulani.
Nilikuwa hapa mbele yako
Kulingana na muda wa
Ndio hivyo ya.
nishachoka miaka au ya chakula hivi mimi
Sasa kutokana na muda sasa tunaukaweza kutokana na constitution. Ndio maana nilisema constitution ndio pointi muhimu, kwa sababu hivi kuko wenye hawakuwa hapa, wenye wako makazini bako wanatufuata kupitia ma internet na vingine na vingine.
mbojo kwanza napandisha kidogo. Patie bojo.
Yeah.
President, asante sana.
Constitution tena tuanze ita vengine watu wakioleta constitution kweli.
Tusikilizane.
Kwa mwanzo tutaelewa.
Kwanza tulifanya, mimi ndio nilikuwa mpigaji
Mpigaji.
ya
Hata hivyo ulikuwa unapiga chapati kwa tutafute mwenye alikuwa msistem.
niongea hivi sasa.
Ulikuwa unapiga chakula bwana.
Ona, ona, ona.
Constitution mafika matikulu.
Wewe nani?
Bro, usinisumbue, usinisumbue.
Kipuiti. Kipuiti. Usione macho ya watu wengi kidogo pesa.
Tena tena chini kila saa brother.
Mimi ndio mwenyewe nilikuwa
Pesa kile kwa kidogo tuongee.
Nimeongea president, nimeongea na vice.
makucha yangu tap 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 na
Kata kile sasa kidogo.
Nile president shile vice.
tap, niliandika hiyo
Okay, shaba kina.
Na ngombe na tu.
constitution
Sio eno ba ulubra.
mpaka
Apa kila so kila sana ni le president ndio mona no. Ni motete bana bateto.
tukaimprint
Apa ibunda no ole vice.
wenyewe
President no president na hapana kila saa tipu tipu.
Asuvuta hiyo hivi
Eyo tipu to mondo ela la bebe.
kwa tusikilizane, wenyewe walikuwa na
Unakuwa
Tupate president.
madaraka.
magembe
Ole vice eno eno mafaso ni vice.
Na bibi shona. Ni rais huyu. Rais solo kwaro.
Ole vice.
Mwana wako.
Ah no ole vice.
Na tulia,
Apa kila saa lo tipu tipu.
Una maana mara rais tu ya uo na makila iko.
Ni mongela president hapana. Ini eta ene ini eta ni no kutana watu wala tana ne fasi shina ule na be ko na ba vice president
Ano taonge yele lembe ulaya.
tulia kwanza.
o le vice president.
Sona loitana ole Kikwiti.
Naluita huyu.
Sio jina Na huyu anaongea tu iko maana.
Yani
Nikimjibia hapa huyu hapa nikaweza tabia
anavimba ndio kazi yake.
Huyu
Na mwisho hapo batatoka hapo hii tu batatoka.
Bafanye batatoka tena vibaya. Hakuna chenye mlifanya. Pesa ya watu mnaikula kula. Ndio kwambie, wewe unaambia pesa yote bana matanga mko nafanya.
Okay, kama kinakuwa
Mmoja tia angalia kikapu. Ona kwenye kikapu inakuwa. Ona kikapu.
Wewe ndio mimi mbona kwa sungu.
Bella Media, we maximize your potential.